Ndugu wanahabari, awali ya yote naomba niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, habari ni za mchana na karibu sana katika mkutano wetu hii leo tarehe 18 mwezi Machi 2023 kwa mara nyingine tena. Kama nilivyotambulishwa, jina langu ni Luteni Kanali Gaudentius Ilonda, ni kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambaye pia ndo msemaji wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Nimeambatana na baadhi ya wanadhimu kutoka makao makuu ya jeshi, nikiwa pamoja na Captain Saidi Saidi Ndimbo na Captain Hope Stanley Dagaa pamoja na mteule Hamza Mashole. Ndugu wanahabari, naomba kwanza nichukue fursa hii kuwashukuruni sana sana tena sana. Nyie mmekuwa mstari wa mbele na mmekuwa mkijitoa mara nyingi sana katika kutekeleza majukumu yenu, hasa majukumu yetu sisi ambayo ni majukumu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mmekuwa bega kwa bega pamoja na sisi. Niwapongezeni na niwashukuruni sana. Lakini pia nichukue fursa hii kwa sababu hapa niko ofisi za watu wengine, nichukue fursa hii kumpongeza sana msemaji wa serikali ambaye pia ndo mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, kakaangu Msigwa. Ametupa sehemu hii, ukumbi wa idara ya habari maelezo, ili tuweze kufanya mkutano wetu pamoja nanyi. Lakini pia ndugu yangu Lodine Tadeus ambaye ni mkurugenzi msaidizi wa idara ya habari maelezo, nakushukuru sana kwa kunikaribisha kufika mahali hapa. Ndugu wanahabari, lengo la kukutana hii leo ni katika kutoa ufafanuzi wa jambo moja muhimu na kubwa sana. Ndugu wanahabari, jambo tunalolitoa hii leo ni kuhusiana na serikali yetu pendwa kutoa msaada kwa nchi jirani ya Malawi kufuatia kukumbwa na dhoruba kali lililosababisha maafa mbalimbali. Ndugu wanahabari, kupitia kwenu, kufuatia janga la maafa la dhoruba inayojulikana kwa jina la Tropic Freddy nchini Malawi, kama mkikumbuka vizuri, ni takribani siku kama 5 hivi, ilikuwa yapata tarehe 13 mwezi huu, majirani zetu, marafiki zetu, ndugu zetu wa Malawi walipatwa na kimbunga kiitwacho Tropic Freddy. Kimbunga hicho ambacho kiliambatana na mvua kubwa pamoja na upepo mkali kilisababisha maji yaliyotiririka kwa kasi ambao haielezeki katika vitongoji vya mji wa Malawi, nchi ya Malawi, ikiwemo jiji maarufu la kibiashara Blantyre, ambalo lilisababisha kusomba nyumba, kusababisha vifo, kuharibu mali, miundombinu ya wananchi wa Malawi. Kimbunga hicho ambacho kimeacha Malawi katika hali ambayo haielezeki kimeigusa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, kufuatia janga hilo, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikaamua kutoa msaada kuisaidia serikali ya Malawi. Serikali yetu pendwa imetoa msaada mbalimbali za kibinadamu ili kukabiliana na janga hilo lililowakuta wenzetu majirani zetu. Sasa kufuatia serikali kutoa misaada hiyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepewa jukumu la kuhakikisha linasafirisha misaada hiyo kuwafikia wa Malawi na kuweza kusaidiana na ndugu zetu. Kwa hiyo jeshi letu, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, litashirikiana bega kwa bega katika kupeleka misaada ambayo imetolewa na serikali. Ndugu wanahabari, kufuatia jukumu hilo muhimu, mkuu wetu wa majeshi Jenerali Jacob John Mkunda ametoa maelekezo, na maelekezo yake ambayo yanaratibiwa kwa karibu sana na mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haji Othman ni ifuatavyo: magari yakiwemo madogo na magari makubwa, malori yatashiriki katika kusafirisha shehena ya misaada hiyo. Kuna magari makubwa zaidi ya 37 yenye tani kubwa na tani ndogo, zikiwepo zenye tani 30 na tani 20, yatahusika katika kusafirisha shehena ya msaada uliotolewa na serikali kwenda nchini Malawi. Sambamba na hilo, kutakuwepo na ambulance, gari la kubebea wagonjwa, lakini pia kutakuwepo na karakana ya magari inayotembea, mobile workshop, kwa ajili ya kwenda nchini Malawi. Ndugu wanahabari, magari hayo yatasafirisha misaada iliyotolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yakiwemo mahema, ikiwemo chakula, yakiwemo mablanketi, pamoja na misaada mingine ya kibinadamu kama ilivyotolewa na serikali. Ndugu wanahabari, naomba pia niwafahamishe katika maelekezo yaliyotolewa na mkuu wa majeshi, ameelekeza pia helikopta za jeshi zitumike kama sehemu ya msaada uliotolewa na serikali kusaidia wenzetu wa Malawi katika kukabiliana na maafa yaliyotokana na kimbunga hicho. Hivi tunavyoongea hivi sasa, nimepokea taarifa kwamba idadi ya helikopta mbili zimeruka hivi punde kutokea Dar es Salaam kuelekea nchini Malawi tayari kwa jukumu hilo, na muda wowote hivi punde zitakuwa zinavuka mpaka wa Tanzania na Malawi kuingia katika anga la Malawi. Helikopta hizo zimetolewa na serikali, zinapelekwa nchini Malawi kuwakabidhi kwa ajili ya matumizi mbalimbali yanayoambatana na maafa hayo. Kwa hiyo helikopta hizo tayari zimeondoka. Tunatarajia shehena ya chakula, mahema pamoja na mablanketi yataondoka muda wowote kuanzia hivi tunavyozungumza. Baadhi ya magari yataondokea Dodoma yakiwa yamebeba hiyo shehena, na jumla ya tani 1000 za unga zitasafirishwa kwenda nchini Malawi. Tani 90 zitakuwa zikivuka mpaka kila siku kutoka Tanzania kuingia nchini Malawi, na shehena hiyo itaondokea Dodoma.
Lakini pia kuna shehena ya chakula ambayo itaondokea katika mkoa wa Iringa. Na mkoa wa Iringa tani 60 za chakula za unga zitakuwa zikiondoka kila siku kutokea mkoani Iringa kuelekea nchini Malawi. Sambamba na hilo, mablanketi idadi 6,000. Haya mablanketi idadi 6,000 yataondokea hapa jijini Dodoma. Mahema, shehena ya mahema yasiyopungua 50. Mahema haya yataondoshwa na magari ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ya kuondokea jijini Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tumeamua kupitia kwenu kuwafahamisha umma wa Watanzania na kufahamisha ulimwengu mzima kwamba mwenzako anapopatwa na janga sharti kuungana mkono. Malawi ni ndugu zetu, Malawi ni majirani zetu, na Malawi ni washiriki wetu. Tunashirikiana katika nyanja mbalimbali. Kwa upande wa jeshi tunashirikiana kimafunzo, tunashirikiana kiulinzi katika ulinzi wa mipaka, na tunashirikiana katika operation mbalimbali. Kwa hiyo shehena ya magari itakayokuwa inavuka mpaka kuelekea Malawi pamoja na helikopta ambazo zimeruka kuelekea Malawi isilete taharuki kwa wananchi kwamba magari haya mbona kwa wingi huu hawajawahi kuyaona yanaingia nchini Malawi, au helikopta za jeshi zimeruka kuelekea nchini Malawi. Sababu kubwa ni hiyo ambayo nimewatangazia hivi punde. Tunaungana na Malawi katika kila hali. Ndugu wanahabari, baada ya kuyasema hayo, nirudie tena kuwashukuru sana tena sana kwa kuitika wito wetu kwa muda mfupi sana. Lakini pia hii ni kutokana na mapenzi mema mlionayo pamoja na jeshi letu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana tena sana kwa kunisikiliza.
Asante sana msemaji wa Jeshi la Wananchi Tanzania kwa ufafanuzi mzuri. Lakini kama ilivyo ada, waandishi wa habari huwa hawakosi maswali. Wakikosa maswali basi wameelewa sana. Kwa hiyo nafasi basi nirejeshe kwenu, kama kuna uhitaji ufafanuzi au kuna swali lolote unahitaji kuuliza, tafadhali. Karibuni.
Nawashukuruni sana. Niko tayari kupokea maswali, niko tayari kuyajibu maswali ambayo nitakuwa na takwimu za kutosha kuyajibu. Yale ambayo sitakuwa na takwimu za kutosha, nitazingatia usemi wa wahenga wanaosema no data no right to speak. Karibuni sana, nitapokea maswali yote kwa mkupuo, alafu tutaanza kupeana majibu kwa swali moja baada ya jingine. Karibuni sana.
Jina langu naitwa Happiness Mtweve, naandikia magazeti ya Uhuru na Mzalendo. Mkuu, nilitaka kufahamu labda hii misaada ambayo tumeitoa kwa majirani zetu Malawi ina thamani ya kiasi gani?
Swali, asante. Swali lingine.
Asante. Kaimu, mimi naitwa Saleh Lujua natokea Savi FM. Swali langu nilikuwa nataka ufafanuzi kuhusiana na hizo tani 90 mpaka 60 zitaenda kwa muda gani? Kwa sababu umesema tu zitaenda kila siku, lakini hatujajua ni kwa muda gani.
Asante sana. Swali lingine.
Ulizeni maswali jamani, kwa niaba ya wananchi.
Yameisha, endelea.
Nashukuru sana kwamba maswali yameisha. Maswali mawili niliyopokea naomba niyajibu ifuatavyo. Swali la kwanza ambalo limeulizwa na dada yangu Happiness Mtweve kwamba msaada una thamani ya kiasi gani? Swali hili ni muhimu sana na naomba nijielekeze katika nyanja kuu mbili. Msaada umetolewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limepewa jukumu kwamba litasafirisha misaada hiyo kutoka Tanzania kwenda nchini Malawi. Jukumu letu kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ni kusafirisha misaada iliyotolewa na serikali kwenda nchini Malawi kwa kutumia magari, lakini hata helikopta hizo mbili zilizoenda Malawi ni msaada kutoka kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwetu sisi kama Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia kwa mkuu wa majeshi ni utekelezaji wa maagizo yaliyotolewa na serikali. Thamani ya msaada, wahusika nafikiri watakuwa katika nafasi nzuri hapo baadaye wakati wanatoa taarifa rasmi kuwahabarisha Watanzania kwamba misaada hiyo ina thamani kiasi gani. Baada ya kujibu swali hilo, nijielekeze katika swali la pili ambalo limeulizwa na ndugu yangu Salehe kwamba tani hizo tulizosema kwamba zitakuwa zinaondoka tani 60 kila siku na tani 90 kila siku, ufafanuzi wake ukoje, itakuwa ni kwa siku ngapi? Katika hesabu ya kawaida, na kama nilivyotangulia kusema kwamba tani 1000 za unga wa mahindi zitasafirishwa kwenda nchini Malawi. Katika mpango kazi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kuhakikisha inasafirisha hizo tani 1000 zinafika Malawi, nimetoa ufafanuzi kwamba tani hizo zitatoka katika makundi mawili. Kuna ambayo zitaondokea jijini Dodoma tani 90 kila siku, na kuna unga ambao utaondokea mkoani Iringa tani 60 kila siku. Kwa mchanganuo wa kawaida utaona kwamba kwa nini ziondoke tani 90, kwa nini ziondoke tani 60, ambayo jumla ni tani 150. Ukichukua 150 ukagawa kwa tani 1000 utajua ni kwa siku ngapi tutazitumia katika kusafirisha mahindi hayo. Na kwa nini tani hizo zisiondoke kwa siku moja kwenda Malawi? Nilitegemea swali hilo. Sababu ni kwamba tani 1000 zinazosafirishwa, tukumbuke kwamba nchi ambapo zinaingia ni nchi ambayo imekumbwa na mafuriko, ni nchi ambayo imekumbwa na dhoruba kama nilivyoeleza. Kuingiza tani zote kwa wakati mmoja na gari yote kwa wakati mmoja, kwanza itazuia baadhi ya shughuli nyingine za kijamii kufanyika, na si kwa Malawi peke yake, hata kwetu sisi. Magari yote yakiingia barabarani kwa wakati mmoja kuelekea Malawi, kutokea hapa kuelekea Malawi, mikoa yote ambayo ipo kwenye hii corridor, tutaathiri utendaji wa kazi wa wananchi. Magari mengine yatasimama pembeni. Tunatambua kuna magari ya kusafirisha wagonjwa na huduma muhimu nyingine zitakwama au zitachelewa. Ndio maana tumeipanga katika makundi tofauti tofauti, yaondoke kwa siku tofauti tofauti, na kule kuwapa nafasi ya kuweza kupokea kulingana na nafasi walionayo na mahitaji walionayo. Nashukuru ni sana. Kama hakuna swali lingine, niwashukuru tena kwa kunisikiliza. Asanteni sana.